Jumapili tutakuwa na ibada mbili kama kawaida, na ibada zetu za Jumapili ni kwa ajili ya kuondoa lango la mauti katika familia.
Amen.
Yale majira ya kila mwaka kuzika, kila mwaka kupata msiba katika familia.
Amina. Amen. Amina.
Na ukiwa mtu wa kuota ndoto, unaona kuna mtu amekufa, kuna msiba, lakini haujui ni nani aliyekufa.
Ndio. Amen.
Ujue hilo lango liko, hilo ni lango la mauti liko katika familia, limefunguliwa.
Amina.
Na linatafuta mtu.
Amen.
Na we ni mojawapo kati ya watu wanaotafutwa.
Amina.
Tunapotazama hali ya hewa sio nzuri.
Amen.
Kuna watu wameandikiwa mambo makubwa mwaka huu, lakini kifo kina spidi sana katika familia.
Amina.
Na Yesu ametuagiza ya kwamba siku hiyo tutakuwa na ibada maalumu ya kudhibiti na kung'oa hilo lango la majira ya kifo katika familia.
Amen.
Wanaotaka kukung'oa, wanaotaka kuiba, kunyang'anya uhai wako.
Ndio. Amen. Amina.
Wanyang'anywe wao kabla hawajaja kunyang'anya kwako.
Amen.
Uko tayari kunyang'anya uhai wao?
Niko tayari.
Ili wasiendelee kukuwinda na kukufuatilia.
Amen.
Ili wasiendelee kukupa hofu na mashaka ya kuishi.
Amen.
Lazima tuwashughulikie.
Lazima.
Na kwa mara ya kwanza siku hiyo inakuwa ni siku ya kugusa msalaba wa Kristo.
Makofi kubwa kwa Bwana Yesu.
Ninataka kila mmoja wetu, unaandika majina yako na majina ya familia yako, ambao unataka hilo lango la mauti lisipite kwao mwaka huu.
Amen. Ndio. Amina.
Na utakuja kukabidhi kwenye msalaba wa Kristo.
Amen.
Wale waliopanga hiyo kifo kitawanasa wenyewe kabla hakijaja kwako.
Amina.
Narudi tena nasema, hakuna ushwari.
Amen. Yes.
Hakuna ushwari.
Amina.
Ni muhimu sana ibada hiyo tumepewa, ni ibada ya kugusa msalaba wa Kristo.
Amen.
Na kila mtu aandike majina.
Amina.
Na kuyakabidhi mikononi mwa Yesu.
Amina.
Anza la kwako, andika upande wa ukoo wa baba yako na mama yako.
Amen.
Andika ndugu zako, watoto wako, wale ambao unawakabidhi kwa Bwana.
Amina.
Kwa sababu inawezekana katika familia kuna historia ya kufa kwa watu, kuondoka kwa watu.
Ndio. Amen.
Kila mwaka.
Amina.
Na umri fulani.
Amen.
Watu ambao bado hawajatimiza hatima zao.
Amina.
Ni muhimu tuwaje tuwakabidhi kwa Yesu.
Amen.
Wale wanaoandaa mabaya yaanze kwao kabla hayajafika kwenye maisha yao.
Amina.
Sema amina nzito na Yesu atakubariki sana.
Amina.
Na ni muhimu sana maombi yako ukaambatanisha na sadaka maalum.
Amen.
Kaweka na sadaka kule na maombi yako kwamba Yesu aweze kusikiliza.
Amina.
Sala zako na sadaka zako zifike mbele ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu na kwa ukumbusho.
Amen. Amina.
Na kuondoa hatari iliyoko katika familia.
Amen.
Na kuing'oa kabisa isiwepo tena katika familia.
Amen.
Kila mmoja asimame katika zamu yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa.
Amina.
Kudhibiti vile vilivyopo ndani ya uwezo wake.
Vyote.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshakupa nafasi.
Ndio.
Na yuko tayari ndani ya maombi ya siku 21.
Amen.
Kuondoa misiba na maombolezo katika familia.
Amina.
Yasiyo na lazima.
Amina.
Kama kuna mtu ataondoka mwaka huu, aondoke yule aliyemaliza kazi na mkawe ni Mungu amemchukua.
Amina.
Lakini sio wanadamu.
Amen.
Unapoitika taratibu manake unatuloga.
Yes.
Amina.